Mtazamaji na msikilizaji, karibu sana katika mtandao wa YouTube Somo Sifika Channel. Jina langu najulikana kama Mwalimu Alex Nyaga, mwalimu ambaye ni shabiki tena shiki wa lugha ya Kiswahili. Kwa wale ambao labda wanasikia sauti yangu kwa mara ya kwanza, katika kitengo hiki cha Somo Sifika ama yani kumaanisha Somo Sifika Channel, ni kitengo cha kuwainua na kuwafahamisha, zaidi ya yote kuwaelimisha, haswa wote ambao huwa wanasema kwamba lugha ya Kiswahili ni lugha ngumu. Sisi tumekubali kwamba ama tumeamua kwamba lugha hii ni lugha nzuri, Kiswahili ni chetu na chetu ni Kiswahili, lazima kama ibada niendelee kukipigia debe. Hivyo basi, mtazamaji na msikilizaji, siku ya Ijumaa niliweza kuangazia uandishi wa insha. Tukaongea mambo mengi haswa kuhusiana na insha. Na sasa leo ikiwa siku ya Dominika, na kuletea sasa baadhi ya mifano ya insha uweze kuelewa zaidi. Tulizungumza kuhusu jinsi ya kuandika insha bora, tukapeana visa mbalimbali wakati tulikuwa na dondoo. Dondoo lilikuwa linasema kwamba akili yangu ilizunguka kama pia, sikujua ni vipi ninge, kisha alama za dukuduku pale nilikuwa nimepeana visa mbalimbali. Leo hii sasa nataka nikusomee insha aidha mbili tatu uweze kusikiliza. Nitaenda tu pole pole uweze kusikiliza jinsi ninavyozichambua. Karibu sana katika insha ya kwanza ambayo nimeipa mada panya aliyenaswa na paka. Panya aliyenaswa na paka. Sasa katika insha hii tutataka kujua ni nani panya na nani paka. Tangu lini paka akanaswa na panya? Tunajua kwa kawaida panya ndio ufanya nini? Ndio unaswa na paka. Lakini wakati huu ni panya sasa amenaswa na paka. Naam. Basi tega masikio yako ndi sasa tuandamane moja kwa moja hadi niweze kumaliza insha yangu. Naam. Naikumbuka siku hiyo kama jana na juzi. Nilipofika chengoni kutoka shule, nilikuwa nimechoka hoi bintiki kiasi cha kumwaibisha kuli Forodhani. Niliiweka sharubati kwenye bilauri na kuimimina ili nikate kiu. Mara nilisikia kilio kutoka jikoni. Nilienda kuangalia kilichokuwa kikitendeka, kwani weledi husema kwamba mbio ya mgambo ikilia kuna jambo. Masalale! Sikuyaamini macho yangu. Mama yangu daima dawamu alikuwa mchangamfu. Alitoa kilio cha ajabu. Sikungoja muadhini adhini ili waumini waingie msikitini, bali nilimuuliza, "Mama, kuna nini?" Mama aliyameza mate machungu na kunijibu, "Baba yako amenipa talaka." Ya Rabbi sala! Mbona baba amemtaliki mama kinyama? Nilijiuliza. Niliamua faya kunifaya kukutana na baba uso kwa uso. Moja kwa moja nilielekea katika chumba cha baba cha kulala, nikabisha mlango, ngo ngo ngo. Aha, baba akafungua huku macho yake yakiwa mekundu kama damu. Kisha akajishika kiuno na kunitazama toka utosini hadi wayoni. "Sema yaliyokuleta hapa kabla sijapepesa kope mara saba," baba alisema. "Mbona umemtaliki mama? Hujui kwamba kosa moja alimwachishi mke?" Kisha nikamuuliza kwa sauti ya chini, "Pilipili usioila wewe kitoto ya kuwashiani?" Kisha akajibu, msomaji wangu, msikilizaji wangu, Mtazamaji wangu, nikikwambia kwamba si kutetemeka tetete, nitakuwa nikikudanganya. Vimbimbi vilisimama tisti, mate yakanikauka mdomoni kaukau kama kaukau. Naam, swali hilo lilinikera na kunikereketa moyoni. Hata hivyo, sikunena lolote. Wama angurumapo simba, mcheza ni nani? Nilielekea katika chumba changu cha malazi huku maswali aina ainati yakizidi kucheza akilini mwangu. Nitaishi na nani? Nani atakayenipikia mlo mtamu kama wa mama? Nitaishi kwa amani ikiwa baba atamwoa mke mwingine? Haya ndiyo baadhi ya maswali ya balagha yaliyonibusu kila dakika. Mara tu kama ndoto ndotoni, baba aliingia sebuleni huku akicheka kwa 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 kishindo. Waswahili husema kicheko cha ice cream. Alitufahamisha kuwa siku hiyo ilikuwa siku ya wajinga duniani kote. Mama aliyapanguza machozi kisha akampiga pambaja baba yangu. Kila mmoja akajawa na bashasha, bashasha samahani, si kichele. Huo ndio mzaa mzaa uliokuwa karibu kutunga usaha. Amini usiamini, kutoka siku hiyo ndipo niligundua kuwa kuna goya za kuwatua waja nyoyo zao. Ndipo nikaamua sitamchezea yeyote maishani mwangu. Msikilizaji na mtazamaji, tumepata katika insha hiyo tumesoma, tumeona panya alinaswa na paka. Panya hapa tunarejea ni mama, paka tunarejea ni nani? Ni baba. Alinasa mama. Mama aliambiwa kwamba amepewa talaka, kisha akaamini kwamba akachukua virago katika harakati ya kuondoka. Hapo ndipo tumeona baba ameingia huku akicheka kile kicheko cha kujifanya. Kumbe ilikuwa siku ya wajinga duniani. Mama alikuwa amedanganywa bila kujua, na ndiposa nikasema panya aliyenaswa na paka. So dakta, mtazamaji, pia ningetaka nikusomee insha nyingine kuhusiana na ndoto ya ajabu. Tega masikio yako niweze kukujuza kuhusu ndoto ya ajabu. Insha ya kwanza nimemaliza, tumesema ni panya aliyenaswa na paka. Sasa hivi nataka nikusomee insha nyingine ambayo ni ndoto ya ajabu. Ruia ya Ibra. Na lazima tuweze kuangazia maudhui vizuri. Sasa hivi tunazungumzia kuhusu nini? Ndoto. Lazima tuweze kusikia kama ni ndoto inaendelea ama namna gani. Naam, tega masikio sasa. Kulikuwa na nuru ya ajabu. Nitaenda pole pole uweze kunitazama, kunisikiza vizuri. Kulikuwa na nuru ya ajabu. Kwa muda nilidhani nilikuwa mbinguni. Mtazamaji, umeifikiria ukiwa mbinguni? Umewahi kuota ukiwa mbinguni? Sasa hapa kuna ndoto ya mbinguni. Kwa muda nilidhani nilikuwa mbinguni. Jibaba lililoketi pale mbele nikaliwazia kuwa ndilo litwalo Mungu. Watu wengi walikuwa wamezunguka mahali pale, nikashuku kuwa ndio waitwao malaika. Kisha nikaona wazee wenye nywele za singa takriban 24 wakiwa wanamuinamia Mungu. Waliinama na kuinuka kama ishara ya kumtukuza yule aliyekiketia kiti chake cha enzi. Mambo niliyokuwa nikiyasoma kwenye misahafu yakaondokea kuniwia dhahiri shahiri. Hiyo kwa kweli ilikuwa siku ya Kiyama, siku ya kutenga magugu yaingie motoni na ngano ihifadhiwe ghalani. Mtazamaji, Aya ya kwanza inazungumza kuhusu kwamba tuko pale mbinguni sasa. Kuna jibaba limeketi pale, kisha kuna wazee wanamzunguka pale wakiinama, wakiinuka, wakiinama, wakiinuka. Nami ambaye nimefika mahali pale nikaanza kuliwazia kwamba huenda lile jibaba kubwa liko pale ndilo liitwalo Mungu. Wale wanamzunguka pale huenda ni wale wazee, tunasoma kwamba wazee 24 ndio wanainama wakimtukuza pale. Kwa hivyo aya ya kwanza imezungumza tukiwa tuko mbinguni sasa. Naam, hebu tuendelee na aya ya pili. Nikikwambia kuwa sikutetemeka tetete, nitakuwa nikikulaghai. Ukweli ni kuwa nilitutwa fuadi, yaani moyo wangu ulidunda. Mate yalinikauka kinywani, sisemi ngeu kuniganda mishipani. Mtima wangu ulienda joshi, yaani ulienda upesi, upenda mwendo wa kasi maradufu, hasa pale ambapo nilipowaza mawi ambayo nilikuwa nikiyafanya duniani. Msomaji wangu nikwambie nini? Hakuna kunani. Kwani nilikosa amani nikabaki nikitapatapa kama mfamaji. Ama kwa yakini hapana marefu yasiyokuwa na ncha. Aya ya pili, mtazamaji na msikilizaji, tumesema kwamba nilikuwa hapa nazungumza kwamba nilikuwa natetemeka, sababu pale kuna mambo mabaya nilikuwa nikiyafanya pale duniani. Hivyo basi nilikuwa najua kwamba mabaya yale yatajulikana siku hiyo na huenda nitaingia motoni. Motoni, watu wakiingia motoni, wengine wataingia mbinguni. Sasa ni vizuri sasa uweze kutega masikio zaidi, uweze kuandamana mimi. Kimya kilichoshamiri kote kote kilivunjwa pale Rabuka alipoliita jina Gabrieli. Nilivyoelewa neno Gabrieli, alikuwa mkuu wa malaika wote. Alipoitwa aliitika kwa staha na heshima, Labeka Bwana. Alisogelea mbele huku akiwa ange kutumika kama ada ya mja inenavyo. Aliambiwa kuwa umayamaya ule wa waja ulistahili kugawanywa katika makundi mawili, wema kwenye mkono wa yamini na wawi kwenye mkono wa shemali. Maskini mimi, nitaishia upande gani Mola wangu? Nilisononeka moyoni. Ama kwa yakini jambo usilolijua ni sawa na usiku wenye kiza cha maki. Mtazamaji na msikilizaji, aya ambayo tunazungumza sasa, Gabrieli ameitwa na Mungu. Ameambiwa kwamba watu wale wote wako mahali pale wakusanye, kisha uwaweke kwenye makundi mawili. Wale wazuri wawekwe kwenye mkono wa kulia, wale wabaya wawekwe kwenye mkono wa shemali. Hapo ndipo nasema maskini mimi, sijui nitaishia wapi mimi, sijui Mungu wangu atanielekeza wapi. Naam. Gabrieli aliliinua jitabu lililokuwa kubwa kamani, kubwa ajabu. Akaanza kufunua ukurasa kwa ukurasa, huku akiita waja na kuelekeza kila mja kwenda upande uliostahili. Wacha orodha ianza. Orodha imeanza sasa. Orodha imeanza kuitama. Adamu, Hawa, Abeli, hiyo ndio orodha ya majina sasa. Sethi, Methusela, Nuhu, Abrahamu, Eliya, Isaka, Yakobo, alama za dukuduku. Ingieni upande wa kulia. Malaika alitangaza. Walioelekezwa upande wa yamini walishusha pumzi, wakafurahi furaha faridi, huku wakirukaruka kama ndama walioshiba maziwa. Kaini, Lameki, Ahabu, Saulo, Herode, Belshaza, alama za dukuduku, songeni kule upande wa kushoto. Amjui kwamba Ukipanda upepo utavuna tufani, alisema. Sasa mtazamaji na msikilizaji, ukiangalia pale orodha ya majina imeanza kuitana. Kuna wale watu wazuri akina Abrahamu wameitwa majina yao. Orodha inaendelea kuitana, wanaambiwa songeni upande wa kulia. Kisha kuna watu wengine hapa akina Herode. Wameitwa, wanaambiwa simameni upande huu. Hebu tusikilize nini kimeendelea kutoka pale. Kumbuka tuko juu mbinguni. Na kumbuka hii ni ndoto. Naam. Walioelekezwa kushoto walianza kulia kama vilebu, midomo juu. Nisingethubutu kuwacheka, maana sikujua, sikuwa na mwao, hatima yangu ingekuwa ipi? Orodha iliendelea kuitwa hadi ghafla binvu. Oh, nikalisikia jina la baba yangu likitajwa, mtenda wema mcheshi. Baba alishikilia moyo akiomba aelekezwe kuliani, kwani alikuwa mzee wa kanisa. Wapi? Kumcha Mungu si kilemba cheupe. Alielekezwa kwenye kaumu ya watu wabaya kushotoni. Niliendelea kuwa na roho mkononi licha ya kuwa tumbo joto. Nitaelekezwa pande gani, Mungu wangu? Ghafla kama ndoto ndotoni, nikaitwa majina yangu yote matatu: Mtukutu, Mtundu, Mtindi. Ayayayayaya. Mtukutu, Mtundu, Mtindi. Labeka Bwana. Nikajibu kwa heshima. Mtima wangu ulikosa mapigo kadhaa. Niliposubiri malaika anielekeze, nilihisi kana kwamba alichukua milele yote kuniambia nilikostahili kwenda, kulia au kushoto. Nenda kule upande wa kulia. Shabash! Alhamdulillah! Ainuliwe Mola wangu, kanikomboa licha ya dhambi nyingi hizo nilizofanya. Ainuliwe milele. Amina, amina. Nilisema huku nikivitaja viingizi viingizi kadha wa kadha. Nilijawa na bashasha tele tele. Mara nikasikia ubaridi umenishika. Kuzinduka, nilijikuta msomaji, mtazamaji, nilijikuta samadarini kwenye bahari yenye ubaridi wa kufisha ganzi. Nilikuwa nimejitabawalia. Kutabawali ni kukojoa. Nilikuwa nimejitabawalia mchezo kando. Fauka ya hayo, ndoto hiyo ilikuwa imenichelewesha kuwahi kwenda shule. Kukulikuntu, ndoto ni mwana wa udanganyifu. Hakika sitawahi kuota tena, na endapo nitaota, basi sitaota ndoto, bali nitaota moto. Mtazamaji na msikilizaji, naamini umeelewa sasa tunapozungumzia kuhusu maudhui, tunapozungumzia kuhusu msamiati, tunapozungumzia kuhusu mpango, tunapozungumzia kuhusu mtiririko. Nafikiri wapo ulikuwa unafuata insha ambazo nimesoma insha mbili, umesikia kuna mtiririko, kuna mawazo yanatiririka, na hivyo ndivyo insha zinavyoandikwa. Ewe basi mwanafunzi, ewe ambaye unataka kujua Kiswahili zaidi, endelea kunitazama, endelea kuniandikia ujumbe mfupi, na hakika utaweza kuinuka, Kiswahili chako kitaweza kusonga mbele. Kama nilivyokuelezea, nilisema kwamba siku zangu za mitandao ni siku ya Jumanne na siku ya Jumapili. Jumanne na Jumapili kuanzia saa 2:30, kuanzia saa 2, kuanzia inaweza kuwa ni saa 2 kamili. Nikichelewa sana unanipata kwamba saa 2:30 nitakuwa pale unanitazama. Kwa hivyo unaweza kunitazama kuanzia saa 2 mpaka saa 2:30, Nitakuwa nimeingia pale kwenye mtandao ili tuweze kujuzana mengi. Nitaendelea kukujuza mambo na majambo. Endelea kunitazama na asante sana kwa kunitazama. Kumbuka tunasema ni nini? Somo Sifika Channel. Somo Sifika Channel. Iwapo una maswali, iwapo kuna swali lolote kuhusiana na uandishi wa insha, basi na kuomba uniandikie arafa hapo chini. Uniandikie arafa, niambie mwalimu, tumefanya hivi na hivi, ungetaka hivi na hivi. Wanafunzi wengi wamekuwa wakiniandikia wakiniambia kwamba mwalimu, wengine wananipigia simu wananiambia mwalimu, shughulikia kitu fulani. Ndiposa hata wakati nimeshughulikia insha, wanafunzi ndio wamenipigia simu wakaniambia, mwalimu, tunaona ulikuwa unaendelea na aina za maneno, lakini tungetaka kwanza uweze kuendelea na insha kidogo ili tuweze kuelewa zaidi. Na naamini wewe mwanafunzi ambaye ulikuwa umenipigia simu, naamini kupitia mafunzo ambayo nimetoa sasa hivi yameweza kukuelekeza, angalau umeweza kupanuka akili sasa kuweza kujua jinsi ya kuandika insha murwa. Asante sana kwa mtazama, wote ambao mmenitazama, wote ambao mmenisikiliza, mbarikiwe sana na Mungu ambariki. Kwa heri ya kuonana, shabash.